Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumzie hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana mwanafamilia wa Together, nadhani tumewaletea moja kati ya stori ambayo kwa kweli imeonekana kukiki na kutrendi sana mitandaoni kwamba Jaguar bwana leo kafanya tukio la ajabu la kuweza kumposti yule mtoto ambaye ni Dylan, kitu ambacho kwa kweli watu wengi kimeweza kuwashangaza kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa na tetesi ya kwamba Jaguar pia ni baba mzazi wa yule mtoto. Ndio maana tukasema kwamba unajua bwana, kuna tukio hivi ambalo lilitokea sijui nchi gani, jina lake na nalihifadhi kwenye mabano kwamba kulitokea na mtoto ambaye yule mtoto bwana alionekana na baba wawili kwa sababu DNA ilikubali pote pawili.
Pote zikatiki.
Ilikubali kwa baba wa kwanza na ikakubali kwa baba wa pili, na unaambiwa kwamba huyo mwanamke kipindi anamzaa yule mtoto alilala na wanaume hao wawili kwenye usiku mmoja. Alilala nao kwenye usiku mmoja, kwamba alilala na mwanaume A ndani ya kuanzia sijui saa 2 mpaka saa 3 na mwanaume B kuanzia saa 3 mpaka che. Kwa hiyo sasa pale hivi manake sasa yule mtoto sijui manake zile mbegu zienda kushare I don't know nini ambacho kilitokea, lakini mbegu siaga ni moja tu ambayo inazama mle, au sio?
Mbegu ni moja ambayo inafidi inaenda inaingia.
Ambayo inazama mle manake kama ni X itaenda kuungana na ya mzazi, ambapo yeye mzazi anatoa XX, si ndivyo?
Yeah, okay. Wa kike.
Mzazi wa kike anatoa XX, mzazi wa kiume anatoa XY. So maana yake kama Y moja ikibahatika kutoka kwa baba inaenda kwa kiume inaunda XY, na kama ikibahatika ya kike inaenda kuunda XX ambaye ni wa kike anatoka.
Sasa
So kwa kweli ilishangaza sana na utaalamu ulishindwa kupatikana kwamba sasa hapa ilikuwaje, au hii mbegu iliundwa na kama ni uchawi upo, kama ni sayansi pia ipo.
Sayansi ilifeli.
So sayansi hapo ilifeli kujua kwamba hapa ilikuwaje sasa mpaka huyu mtoto DNA deoxyribonucleic acid kubali pote pawili. Lakini ukiachana na hivyo ni kwamba Jaguar pia watu ni wengi ambao wameonekana kufunguka vitu mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, kwa sababu huyu mtoto mpaka sasa hivi design sasa kunaonekana kama kuna utata hivi, na Jaguar sidhani kama alishawahi kupima DNA, so huenda naye akipima inaweza kukubali.
Sidhani.
Maanake hapo tena ikaturudisha kwenye tukio lile la nyuma kwamba mtoto kakubali DNA kwa baba wa Diamond na baba Jaguar.
Jaguar.
Kwa hiyo maanake mtoto labda atakubali pote pawili, lakini leo Jaguar akaweza kumposti na comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba huyu anaitwa Ntogoj anasema thank you baba Dylan. Thank you baba Dylan. Watu mu ndani wanaona wamecomment vitu vya ajabu, wengine wamecheka, wengine wanasema kwamba sio siri, huyu baba akajua kufanana na mwanae. Kwamba huyu baba akajua kufanana na mwanae, maanake Jaguar amejua kufanana na Dylan.
Kwa hiyo hapo ni Jaguar kafanana na, okay,
Na kweli ukiangalia mtoto yule wa kwanza yule, no, mtoto yule wa kiume ambaye Jaguar naye ukiangalia kwa makini anataka kufanana kama na Dylan.
wa Jaguar na Dylan.
Kwa hiyo ndio maana na ukiangalia watu wanasema hata paji la uso. Waambia wana mambo.
Nataka kufanana, wanafuatilia sana.
Waambia wana mambo eti paji la uso ukimwangalia Dylan ni vizuri, anataka kufanana
Nataka kufanana na huyu mtoto.
na huyu Jaguar mwenyewe. Unaona? Kwa kweli mambo ya kuna yule anasema kwamba I feel your pain.
Changamoto sana.
Sorry Hamisa Mobetto, kwamba najihisi uchungu wako ambayo wewe unapitia.
Anapitia machungu yani ya kweli.
So anasema kwamba da, pole sana Hamisa Mobetto. Kuna anasema kwamba ila wabongo ka aiseni ya balaa. Kuna mwingine anasema kwamba acha uongo bwana, huyu mtoto ni wa Diamond. Kuna anasema kwamba kiukweli siku moja utakuja ujulikane tu ukweli ni upi, kwamba nani ambaye anafanana na mtoto, kwa sababu akisema kwamba kwa sababu Jaguar anafanana sana na huyo mtoto.
Huyo mtoto. Okay.
Sasa
Unajua afu mambo ya mitandao bana ni hatari sana. Afu ni vitu ambavyo vinaishi, yaani vitu ambavyo vipo siku zote. Yaani anaweza kaposti Kaposti hivyo Jaguar mtoto, alafu baadaye kuna mtu anachukua ile picha au anachukua screenshot ya picha kwamba ni Jaguar ashaye kumposti. Anachukua anakuja anaenda kuipost kwenye account yake. Kwa mtoto anakuwa anazikuta zile mambo kwamba mimi mbona sielewi babangu mara Nasibu mara babangu mara Jaguar.
Anakuta yale mambo.
Sasa atabidi mtoto inabidi saangalie wapi kuna uzito zaidi, wapi kuna pesa.
Mtoto anasimama juu ya lami haelewi yani. Kweli.
Inabidi sikilizie pale pale. Sasa kipindi hicho kuta labda Jaguar ana pesa nyingi zaidi au Chibu ana pesa nyingi zaidi, kwa mtoto anakuwa yuko njia panda, aende wapi? Changamoto sana kiukweli.
Huyu hapa anasema kwamba honorable, thank you for coming out. Anasema kwamba and loving your son, it was a higher time. The boy resembles you too much. Anasema kwamba asante sana kwa kujitokeza na kuonesha upendo kwa mtoto wako.
Mtoto wake.
Ulikuwa ni muda mrefu sana, lakini kwa kweli mtoto huyu anafanana sana na wewe.
Hivi hajawahi kumposti hata mwaka jana?
Sidhani. Sidhani kama alishawahi kumpost.
Kwa hiyo inawezekana ndo mara ya kwanza. Labda kuna vitu ambavyo anazidi kubinotice, anahisi kama vile huyu mtoto bwana, ya mbona wanakuja kabisa kwangu, unaona?
Mtoto anakuwa anazidi kufanana. Huyu anasema kwamba thank you Baba Dylan, akaweka vimoji fulani vya kucheka, akasema ka dunia hii ina mambo.
Hatari sana.
La, dunia hii hapana ise. Dunia hii ni hatari.
Kweli.
Anasema kwamba huku kimenuka jamani, amkeni.
Kumekucha.
Anasema baby ana trend leo. Kwa hiyo anasema kwamba hapo Chacha, siku zote siri ya mtoto aijuae mama tu. Ni kweli eh?
Kabisa. Mama ndo anajua kila kitu.
Unajua wewe unaweza ukawa hapo hivi unaweza ukawa unasema babako huyo ambaye uko naye kumbe sio.
Sio yeye, kumbe babako ni tajiri, ana mabasi, ana nini. Ila kwa sababu tu mama alichezea kipigo akasema mimi siwezi tena kudiana na yule, akabidi akutafutie baba mwingine. Au babako ndo huyo huyo, si babako ana pesa, kumbe babako ni mtu wa kawaida sana, yupo huko analima machungwa manini machenzi. Kwa hiyo bana, inabidi wamama ndo wanajua siri zote. Kwa mtoto mwanangu.
Huyo hapa anasema kwamba ila kabisa bwana, yule sio mtoto wa Mondi, ndio maana mamake Diamond hampendi. Lakini ukiangalia bwana, mpostigi yule mtoto bwana. Hajawahi kumposti bwana.
Sisi hatujui. Mimi na wewe unajua sisi, yani sisi tunasikiliza maneno ya watu, na kwa sababu hii event imetokea, Jaguar kamposti, yani Diamond kamposti mtoto wake. Jaguar ambaye pia watu walizusha kwamba ni mtoto yule, mtoto anaweza kuwa ni wa Jaguar, naye pia kamposti.
Lakini ukiangalia kweli bwana, ukaribu wa familia ya Diamond na huyo mtoto wa Hamisa Mobetto mbali mbali.
Ya haupo karibu. Ya.
Lakini kipindi mtoto anazaliwa, mama Diamond alienda kumsalimia. Unakumbuka hiyo event?
Alienda kwa sababu unajua huwa wanaenda ogopa sana.
Alienda pamoja na mama yake Hamisa.
Yaani huwa wanaenda wazazi, wanaweza kafika tu kwanza kaangalia, wakaangalia vidole, kuna vidole kama vya nani? Wanaanza kuulizana wenyewe, vidole kama vya nani hivi? Vidole kama vya nani? Wataangalia miguu, miguu kama nani? Ona uso, uso kama nani? Kwa hiyo wanakwenda kuangalia, yaani hata kuna hafanani kitu chochote na mtu na ndugu yetu. Hata hiki vidole, ana vidole vikubwa, vidole vifupi, ana uso mpana. Yaani nani sana ambaye ana uso mpana? Wanaenda kuchunguza. Kwa hiyo kwenda mzazi sio kwamba ndo wamemkubali. Unaona? Kwa hiyo wanaendaga sometimes wazazi, wewe nikiona mzazi amekuja kuchungulia mtoto amejifungua mke wako, wanakuja kuangalia, je, anafanana na wewe mtoto au anafanana na shangazi yake au anafanana na bibi yake? Ndio wale wataalamu ambao wanafika kuanza kuangalia vidole, miguu, uso, vitu kama vile.
Mwingine anasema kwamba da, au usinichokonoe jamani, sitaki kuamini, kwani yale maneno yanayosemwa ni kweli kwamba jamaa huyu ndo baba wa Dylan. Mdomo koma mimi.
Watu inabidi wanyamanze.
Mdomo koma.
Hatari sana.
Anasema kwamba shogangu, mie huku hoi, sasa itakuwaje? Na kule bosi naye kamposti Diamond Platnumz da bada ngote.
Boss. Unajua hapo Hamisa kiukweli.
Lakini Dylan kafanana na huyu sana. Wewe unaonaje bwana?
Unajua nani Hamisa, mimi naamini Hamisa kwenye hali mbaya sasa hivi. Anajisikia vibaya. Alafu kibaya zaidi yule kamtagi Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kashaona kwamba mtoto wake kapostiwa na Jaguar. Pia Diamond amemposti
Huyu anasema kwamba aibu kwa Mondi jamani, sitaki kuamini anavyojisikia. Na huyu alishaga sema ana mtoto Tanzania, kaamua kumweka wazi.
Jaguar mwenyewe.
Alishaga sema.
Ashaye kusema kwamba ana mtoto lakini hajulikani ni nani. Sasa leo ndo kamposti sasa. Ha? Ni hatari sana. Takao waheshimiwa waingie kati kila mtu asimame na nani wanaita wale nini wakili.
Mawakili.
Ya, kila mtu acheze na wakili wake.
Anasema kwamba anasema ngoja jibu kwamba na ngoja jibu la wajumbe, sisi tuangalie tu. Kuna anasema kwamba ndio maana Bi Sandra hana muda kabisa na huyu mtoto, yaani tena aibu kubwa sana na fedheha hasa.
Na wanafanana sana na baba yake. Jamani, mie nilijua kuwa huyu Dylan ni mtoto wa Simba kabisa, sababu hajafanania hata kidogo, tofauti na wale wenzake. Yani Insta imechachuka.
Of course.
Anasema kwamba yeye alijua ni mtoto wa Simba, kumbe
Ni hatari lakini leo hapa ndo story kubwa sana mtandaoni
sana.